Ni tripu mbili za mchanga zilizotolewa na mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa Leonard Qwihaya maarufu Manguzo katika kata za manispaa ya Ilemela mkoani Mwanza. Hapa ni katika kata ya Nyamhongolo, kata ambayo hadi sasa inafanya idadi ya kata zote zilizokwisha kupokea mchanga kufikia kata 8.
Mimi naitwa John Dominic Amede alimaarufu AK Zungu, ni katibu mwenezi wa kata hii ya Nyamhongolo. Nakiri kupokea tripu mbili za mchanga kwa mheshimiwa wetu ambaye ni mneki ndugu Qwihaya alimaarufu Manguzo. Hii haijawahi kutokea. Sisi kama kata tunafurahi sana kwa mzigo hii, kwa ujio wake kuja kutusaidia kutupiga tafu. Tulikuwa tumesimama, sasa hivi tutaendeleza hili jengo letu kwa umakini sana, kwa sababu tumepata kampani kubwa ya ndugu yetu huyu alimaarufu Manguzo kuja kutupiga tafu kwenye kata hii ya Nyamhongolo, na jengo letu la ofisi ya kata litaendelea kama kawaida kwa msaada kama huu unavyoendelea. Mtu kama huyu mneki ametupiga kampani sana. Mimi nashukuru sana kwa kutupa tafu, kwa kutupiga tafu kwenye jengo hili letu ambalo sasa tunatumaini tumepata kampani kubwa kwa kuendeleza ujenzi wetu.
Tunahitaji ukamilifu wa jengo hili la chama la kata, kwa sababu tutakapokuwa na jengo la chama la kata, maana yake nembo ya chama inaonekana pale, huduma ambazo zinatakiwa wananchi wapate kutoka kwenye chama chetu tawala ambacho kinajengwa na misingi ya ujamaa na kujitegemea watazipata hapa. Kwa hivyo tunatoa tu rai kwamba kutoa ni moyo na wala si utajiri. Mtu anapojitolea kwa maana ya kukijenga chama kipekee, namshukuru sana na namuombea kwa Mungu aendelee kuwa na moyo huu. Anapotoa kwa maana ya jamii, jengo hili litakapokamilika, inawezekana akawa mjukuu wangu au mtoto wangu akawa ni mwenyekiti katika ofisi hili. Kwa hiyo halitolei kwa sababu ya mtu fulani, anatoa kwa sababu ya chama. Tunamshukuru sana sana, na kwa sababu ya chama chetu kinajengwa kwa misingi imara ya ujamaa na kujitegemea. Huu ndio ujamaa wa kweli. Mtu anapotoa kwa ajili ya chama, maana yake anakipenda chama.
Kwa majina naitwa Comrade Malila Melu Malila, ni katibu wa umoja wa vijana wa CCM kata yetu ya Nyamhongolo. Awali ya yote kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kukubali siku hii ya leo tumeweza kukutana hapa katika ofisi hii ya kata ya Nyamhongolo. Pili, nipende kumshukuru Comrade Leonard Qwihaya almaarufu Manguzo, mjumbe na mneki wa Chama cha Mapinduzi Halmashauri Kuu CCM Taifa kwa kazi nzuri ambayo anaendelea nayo kuifanya. Kwanza nakumbuka katika ahadi zake zile alizozitoa kule alipokuwa amekuja kule mkoani, na mimi pia nilikuwepo katika msafara ule. Aliweza kutoa ahadi za tripu mbili mbili kila kata pamoja na mifuko 40 ya simenti. Kwa hiyo tunashukuru kwa kutimiza ahadi yake kwa vitendo. Na kimsingi huu ndio uzalendo namba moja unaotakiwa, kwamba ahadi itimizwe, unapoahidi ahadi uitekeleze. Sasa tunaona kweli ameingia kindakindaki saiti kwa ajili ya kutekeleza ahadi. Tunamshukuru sana na tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kumzidisha kwa kile anachokihitaji. Na sisi kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi wazalendo tunayokipenda chama hichi kwa misingi ya kikatiba ya chama chetu na taratibu za chama chetu, tuko tayari kushirikiana naye kwa ajili ya kuweza kumalizia jengo hili.
Kwa kweli huyu Manguzo namsikia sana, amefanya la maana sana kwa kweli, ila kwa kweli siyamjua sana, ila namsikia sifa zake kama sifa zake, ila siyajua sana, lakini nasikia sikia tu anasaidia, anajitoa sana, eti anajua watu sana, nilivyosikia anajali sana.
Kama zipi? Sikiaje? Shughuli hizi za usambazaji wa mchanga kwa kata 19 za wilaya Ilemela hapa mkoani Mwanza, ahadi iliyotolewa na mneki Mheshimiwa Leonard Qwihaya maarufu Manguzo, zinafanywa chini ya uratibu wa Bwana Ashraf. Pengine Bwana Ashraf ana lipi la kuzungumza hadi sasa kutokana na hiki kinachoendelea cha kutoa mchanga katika kata mbalimbali za wilaya ya Ilemela?
Kama falsafa yetu hapa Ilemela, Ilemela ni yetu, tushirikiane kuijenga. Tunaona ni kwa namna gani ndugu Leonard Mahenda Qwihaya amekuja kuhakikisha na yeye tunaijenga kwa pamoja, na sio tu ametoa Ilemela.
Tunaona mikoa mingine ametoa, tukienda Iringa, Mufindi, Kibaha, Kigoma, Bukoba, tunaona namna gani anaendelea kuwashika mkono. Sawa sawa. Kwa hiyo tunaona namna gani yeye amekuja kwenye ile ile falsafa. Kwa hiyo lazima tuende kwenye zile falsafa, na kwa sababu Ilemela ni nyumbani, ameamua kurudisha falsafa nyumbani kwa sababu ni mtu wa nyumbani. Kwa hiyo lazima mimi nachoenda kuwaomba wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi ndani ya wilaya ya Ilemela, tuendelee kuunga juhudi za ndugu Leonard Mahenda Qwihaya Mneki. Mtu anapoamua kurudi nyumbani kufanya maendeleo, zisiwepo vizuizi vya aina yoyote. Tuende tukamsapoti, tuje tukaonyeshe bidii na mtu yule tusimkatishe tamaa kwa namna pekee anavyoenda kujitoa kuhakikisha kila kata ataipatia mifuko 40 ya simenti na mchanga tipu 2, lakini hakuwasahau majirani zetu Nyamagana, na wao waliahidiwa kupewa mifuko 40 40 ya simenti. Lakini sambamba na hapo sasa tayari ahadi hiyo ishaanza kutekelezwa ndani ya wilaya ya Ilemela. Tunahakikisha tunasambaza mchanga, tumeanza awamu hii ya kwanza tunasambaza mchanga na sasa hivi tumefikia kata ya 8, leo tupo Nyamhongolo ni kata ya 8 leo tunaendelea kusambaza, lakini tunaendelea kupambana walau ifikapo tarehe 15 tuwe tumemaliza ziara hii rasmi, na then tuendelee kutoa ile ahadi ya simenti iweze kuingia, walau ujenzi huu mnaoona uweze kuendelea, kwa sababu ujenzi huu ulikuwa umesimama, na kwa sababu wana CCM wengi unajua namna hapo wanaweza kuchangishana, maisha yetu tunayajua. Kwa hiyo kwa namna pekee tunaona namna gani amekuja kuwashika mikono, lakini haya yote ni kwa sababu ya kuwa na moyo wa udhubutu. Ukiwa na moyo wa kudhubutu lazima utekeleze, lakini chama hiki kinahitaji mambo ya namna hiyo. Lakini sambamba na hapo tunaenda kwenye ile ile falsafa ya mwenyekiti wa CCM wa wilaya ya Ilemela ndugu Yusuf Ernest Bujiku. Alipoingia hapa 2022 alikuja na falsafa yake ya kuhakikisha kila kata inakuwa na ofisi yake. Lakini na leo tunaona inatendeka kwa vitendo. Alikuja na falsafa yake na tayari falsafa yake tunaona inafanywa kazi, na ndio maana ndugu Leonard Mahenda Qwihaya almaarufu Manguzo alipofika ndani ya mkoa wa Mwanza, alipopata maombi haya hakusita.
Nikiripoti kutoka katika kata ya Nyamhongolo, mahali ambapo ofisi za Chama cha Mapinduzi za kata hii zinajengwa, ikiwa ni utekelezaji wa ahadi ya mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa Leonard Qwihaya maarufu Manguzo. Mimi ni Mabere Makubi na hii ni Tanzania Habari.